Uponyaye na wewe ujibuye maombi ya wajoli wako asubuhi ya leo toka mashariki ya mbali, ukawaona wana wa ufalme walioketi pamoja wakiita jina lako wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiyo wewe Bwana wa majeshi. Oh, pepo nao uvume kutoka mashariki, wale wote waliopanua kinywa wapate kupitiwa na nguvu. Bwana anatembea kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Bwana wa majeshi, ulipolifunika hema watu wakawa nakosa nguvu. Bwana uliyeanza toka mwanzo wa yote, Mungu waihubiri bahari na kuifunga bahari kwa milango yako. Jina lako ni kuu sana juu ya mataifa yote. Uwepo wako ni zaidi ya vile tunavyoimba. Uwepo wako ni zaidi ya vile tunavyosujudu. Uwepo wako ni zaidi. Uwepo wako ukishuka, watu wanaanza kuokota vilivyo vyao. Maana wengine wanatolewa magerezani, wengine wakitoka kwenye utasa, wengine wakitembea kwenye majira mapya, wengine wakianza kukuona wewe, wengine wakibarikiwa, wengine wakiokolewa, wengine wakitolewa kwenye mashimo ya uharibifu. Ni wewe Bwana. Hey. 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 Asubuhi ya leo Bwana anabadilisha majira yako. Anabadilisha majira yako. Anabadilisha majira yako. Wewe simama na Mungu unayefundishwa, anayebadilisha majira yako, anayebadilisha majira yako kutoka kwenye utasa kwenda kwenye kuzaa, kutoka kwenye machache kwenda kwenye wingi, kutoka kudharauliwa na kuheshimiwa. Hey, hey. Mwambie Bwana, Yesu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mwambie roho yangu ikuimbie, roho yangu jinsi wewe ulivyo mkuu, ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana, wewe Bwana, roho yangu jinsi wewe Bwana ulivyo. Mwambie moyo wako, mwimbie Bwana. Haleluya. Basi mshangilie Bwana kwa kuwa amefanya juu yako. Haleluya. Unaweza kukaa juu ya Bwana majeshi afanyaye mambo makuu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunayo furaha kubwa katika nyumba ya Bwana, roho zetu zikimwimbia Mungu kwa sababu amefanya mambo makubwa sana. Haleluya. Mungu amefanya mambo makubwa kwetu. Basi baada ya hapo, kwa sababu ni siku ya kumsherehekea Bwana, na hapo baadaye tuna kipindi kingine. Haleluya. Leo tutamwimbia Bwana mahali patakatifu ili aweze kuja katika uwepo wake. Haleluya. Lakini kabla hatujafika huko, tujifunze neno kidogo, baadaye Bwana atakuza yale tuliyokuja nayo. Ukiwa na ufahamu juu ya Mungu, ndipo utaanza kumjua Mungu wa kweli. Haleluya. Na somo hili ndani yake limebeba majira yako mapya. Haleluya. Ndani yake kuna majira mapya ambayo yanaenda kutimia kwenye maisha yako. Hata ukisipopiga makofi, lakini kuna mtu anachukua majira yake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na sehemu muhimu sana kwenye maisha kama sehemu ya kuabudu, na tunasema kumwabudu Mungu. Nyimbo zimepigwa, tumekuja asubuhi ya leo tukijua ni Jumapili takatifu. Hatimaye tumekutana na wajori wa Yesu, wanaitwa wanafunzi wa Yesu, wakiwa wanakuja kuabudu. Nisikilize vizuri, kuna ujumbe wako. Haleluya. Umetoka mbali, umeacha kazi zako, umeingia, umesema ninaenda kuabudu. Je, katika ufahamu huo uliokuleta kwa matoleo, kwa sadaka za kila namna, mafungu ya kumi na kila aina, wengine wakinuia sadaka zao wapate kupona, wapate kuokolewa, wapate kutolewa kwenye mashimo ya uharibifu, ila wanakwenda mahali kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tukiangalia kwenye ulimwengu wa sasa, mabilioni ya watu na maelfu na zaidi ya hesabu tunayoijua wako wanaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiko hapa hata tukiuliza kwamba sisi wote tulitoka kwenye sehemu tulizokuwa tukiabudu. Hapa ni wachache sana ambao walikuwa ni wapagani, ambao hawakuwa na sehemu yoyote ya kwenda kujumuika na wengine. Lakini leo hii kuna mahali, sehemu moja tumekaa kama ulivyokaa hivyo. Umesema ninakwenda kuabudu. Sasa kuna hasara mbili ambazo mtu anaweza kazipata au asizipate, au zaidi ya hizo mbili, kwa kuto kujua ufahamu wake juu ya Mungu anamwelekea nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo, ambaye utamuona leo akibadilisha majira yako. Kuna sehemu ambayo watu hawaelewi, wanakwenda hawajui ni nani wanayemwabudu. Jumapili iliyopita tukaambiwa ni Mungu anajibu kwa moto. Today anaenda kubadilisha majira yako. Haleluya. Mungu tu anayehubiriwa kwa nyakati hizi alibadilisha majira maelfu ya watu waliokuwa wamefungwa juu ya Mungu wasiyemfahamu na wasiojua katika ufahamu wao. Kuna mama mmoja alikuwa anaenda Yerusalemu, anatoka nchi za mbali, ana gari, anakwenda kuabudu kwa mwaka ni mara hii, mara moja. Lakini mama yule alikuwa hajabatizwa.
Akakutana na Yesu anayebadilisha au Mungu anayebadilisha, akapewa neno. Alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya, hajaelewa. Akashuka, mtumishi wa Mungu akamwambia, wewe, alikuwa anasoma Biblia, akasema hii Biblia sijaielewa, nini maana yake? Nini maana yake? Akamwambia, ngoja nikwambie. Wakati amempa lifti mtumishi wa Mungu, amefika mahali akapewa neno linalobadilisha maisha yake, majira yake. Akasema, ninaona maji pale, ninataka nipatiwe ubatizo. Maana ni miaka mingi alikuwa akiabudu, lakini hajamuona Mungu anayeingilia kati kwenye maisha yake. Kuna Mungu anaingilia kesi yako leo, inaamuliwa, vyote vinakwisha. Haleluya. Nakwambia yuko nani? Yuko nani? Matukio mengi makubwa yaliyowahi kufanyika hapa duniani ni juu ya ushindani wa kumjua Mungu. Haleluya. Yawezekana umekuja unatazama mtu. Yawezekana umekuja unaniangalia jinsi nilivyo, the way you think, but God is coming. Mungu anakuja kwako. Yesu anakuja kwako kwenye majira yako. Sasa ngoja nikwambie, Mungu yu utamfahamu leo, atapita kwenye maisha yako. Atapita kwenye maisha yako. Lakini kuna mtu mmoja anapingana na neno hili. Lakini wewe kama unaamini anabadilisha majira yako asubuhi ya leo, sema ndiyo. Haleluya. Kuna neno ambalo kuna Mungu atangazae mwisho kabla haujatokea. Alisema mwanzo kabla mwanzo haujakuwepo. Haleluya. Akatengeneza mipango halisi ya kumwokoa mwanadamu katika mpango wa kuishi milele, pamoja na yale aliyoyapitia, mazingira ya kukandamizwa. Akaja akasema, mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho, niliyeanzisha nitakayemaliza, badala yangu hakuna mwingine tena. Haleluya. Nakwambia yuko Mungu ambaye atapita kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Sitaki nikuchangamshe, lakini nataka usikie ndani ya moyo wako. Kuna mtu mmoja amekuwa na historia ya kuumwa siku zote, amekalia ugonjwa wake muda mrefu, amekalia matatizo yake muda mrefu, lakini Yesu anasema ninapita asubuhi ya leo, nitakutoa mahali hapo. Umekaa sana, nitakutoa. Umekaa sana, nitakutoa. Haleluya. Je, unajua yule mama Msamaria wakati anaingia pale, Yesu akajua anataka vitu vingine, akamwambia mimi katika maji ninaishi, nitakupa maji, nayo ni maji ya uzima, ukianywa haya utaona kiu tena. Haleluya. Akamwambia ninayo maji, I'm a living water, kama unapoyanywa tu hautaona kiu tena. Yule mama alikuwa na historia mbaya kwenye maisha. Alikuwa akinyemelea wanaume, wala hakujua mume wake ni yupi. Lakini wakati wa majira yalipowadia, Yesu akasema ninamtaka huyo, majira yake yabadilishwe. Haleluya. Wewe sio wa zamani, ni wa sasa. Mambo ya kale yame. Come on, nakwambia kitu kidogo, sitaki nikushawishi, lakini hebu usikie ndani. Kuna mtu hapa anaota ndoto mbaya sana every day. Ninasema atajua mwenyewe, lakini Mungu amekwisha kumuona. Amejitahidi kuomba lakini hatoki. Lakini baada ya ibada hii tutamaliza mapema mno, lakini Bwana atakuwa amefanya mambo makubwa sana juu yako. Haleluya.
Isaya 46, nikwambie Mungu tunayemhubiri hapa. Haleluya. 46 mstari ule wa 8 katika utangulizi wa somo. Haleluya. Isaya 46 mstari wa 8. Anasema hivi: kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu wapi? Tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Nikasema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Haleluya. Anasema yeye kwanza, hebu fikiria huyu Mungu anayesemwa alitangaza mwanzo kabla hujakuwepo, akasema mwisho kabla haujatokea. Na ndio maana neno linapokuja linasema majira yako yamekwisha kutangazwa tayari. Wale waliokuwa wanabana nafasi yako watakutafuta hawakuoni, watachati na wewe lakini hautakuwa unapatikana kwenye zile network zao, kwa sababu kuna Mungu ambaye alikwisha kutangaza habari za siku zangu, alikwisha kutangaza habari ya kuishi kwangu, amekwisha kutangaza habari ya maisha yangu, amekwisha kutangaza kila kitu. Kinachofanya, unajua hapa tulichokuja kukikamilisha kwamba yote yalikuwepo, lakini tumekuja kumwabudu nani? Sasa nataka nifungue ufahamu wako kwamba una ufahamu gani? Amekutana Yesu na Mafarisayo wengi wanambishia siku ya ukombozi. Nakwambia majira yanabadilika siku chache mno. Kama sio leo, nakupa siku tatu. 3 day. Sio kwamba nimechanganyikiwa, ninasema nikiwa juu ya madhabahu. The way ninachosikia, maana wakati naandika somo hili Mungu akanikosesha katika mkono, akamwambia sivyo nilivyokuambia. Wakati nimepewa nyaraka ya kwenda kupanda Ikulu, akanambia sivyo. Nikachana ile karatasi ya kwanza nikaweka. Akanambia unakosea kufasiri, nitakupa jinsi ya kusema utakavyofika mahali pale. Nikachana karatasi, nikaandika, nikachana. Nikasema katika mlima wa Bwana is possible, inapatikana. Nasema na mtu mmoja kati ya watu maelfu. One day na saa hii anaanza kutoka huko alikokuwa. Maisha yake yanaanza kutoka, familia yake inatoka, kila kitu. Unajua kwa nini watu wanakuja kutoka mahali pambali kuja mahali hapa kuabudu? Hamjaifahamu siri bado, lakini leo utaijua siri baada ya Yesu. Nguvu ya Mungu, ng'ang'ania, nguvu ya Mungu itapita kwenye maisha yako. Ng'ang'ania, nguvu ya Mungu itapita humo. Yuko Mungu. Watu wangapi hapa mliofutiwa kesi? Nyosha mkono wako. Uliyefutiwa kesi. Uliyefutiwa kesi. Na ndio kuna majira, kuna kitu kinasema muujiza ni kitu kisichoelezeka kibiolojia hata kisayansi. Haleluya! Ni kitu ambacho hakielezeki kibiolojia hata kisayansi, ndio kinaitwa muujiza. Na mimi ni muujiza unaotembea, na wewe ni muujiza unaotembea. Haleluya! Yaani wewe huelezeki.
Subiri, nasema sikufurahishi, subiri Yesu apite kwenye majira. Hujawahi kuona utamu wa Yesu. Haleluya. Mungu huyu anayehubiriwa mahali hapa, nakwambia upande wangu mimi kuokoka ilikuwa ngumu sana. One day nikakutana na Injili. Ilikuwa siku hiyo ya Ijumaa. Baba yangu wa kiroho akiwa akihubiri, akawa anasema, Mungu wangu, wewe una Mungu wako. Akasema Mungu wangu niliyemleta hapa, anamtambulisha. Na tutaona Mungu ametambulishwa na watumishi wake everywhere. Usiingie mkenge, madhabahu hii is consuming fire, kwa sababu yuko ambaye anaendesha mitambo hii, na kamera za ufalme zimefungwa zikiangazia maisha yako, zikiangazia watoto wako, zikiangazia umilele wako, zikiangazia watoto watakaozaliwa kesho na taifa lako lote. Nakutana na Injili. Tunajua vijana, sisi ni vijana. I'm a young boy, najua kutafuta pesa kidogo na maisha mengine kidogo. Naendelea. Nimejihuzurisha kama hivi. Ukiulizwa chanzo cha kuokoka chako kwako ni kipi, unaanza kupiga kichwa kwa sababu ulikuwa na mangondi, kwa sababu ulikuwa unaumwa, kwa sababu ulikuwa unahitaji fedha, kwa sababu mume amekukimbia, kwa sababu biashara imegoma. Haleluya. Akawa nahubiri, nimesikiliza kama hivi ninavyohubiri. Nasema kuna mtu mmoja hata historia ya maisha yake inabadilika. Akawa anasema, oh, nimemleta Mungu naye ni Mungu wangu mimi. Akasema kuna maana yake kila mtu ana Mungu. Sasa miungu ni wengi. Nikasema amemleta Mungu, ngoja nisikilize vizuri. Nikakaa nikasikiliza vizuri. Kitu cha kwanza akaanza katika kuelezea mwili wake. Nasemaga siku zote ushuhuda. Akaniambia, unajua Mungu niliyemleta, Mungu wangu ni huyu hapa. Tunataka tumuone kwa macho. Na kuuliza, nikueleze umuone kwa macho? Wewe utamuona Mungu utaishi wewe. Mara sasa hivi unakumbuka matoboro nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshakumbuka na ugali tayari. Sasa nikwambie, akaniambia Mungu wangu. Na mimi Mungu wangu ni huyu. Nasikiliza Mungu sasa, nataka nimuone kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia Mungu wangu, ananiambia kwa sababu ilikuwa ni ndo siku ya wokovu wangu, the first day of my salvation. Nikaanza pale nasikiliza, akaniambia Mungu wangu hawezi kunipa mguu halafu akaukata. Nikasema kumbe amene bado anakuja. Mungu wangu hawezi akanipa mikono akaikata. Nikasema kweli. Sasa naanza kufikiria hivi, kati ya kuacha yale maisha na huyu Mungu anayehubiriwa, natafuta Mungu na sensi ni Mungu yupi? Nikaangalia mguu nikasema upo, hajaukata. Mkono upo, hajaukata. Hawezi akakupa tumbo akalitoboa. Nikasema hii mbona sasa inahusu. Hawezi akakupa damu akaiwekea ukimwi. Yanakuja tu. Anaendelea. Nasikiliza, ndo wokovu wangu umekaribia. Na ndio maana nikasema kuna mtu mmoja, neno la majira mapya yani linaingilia kwenye familia, sio kwako, linaingia kwako kuanzia kizazi chako. Kuanzia nini? Kizazi chako chote. Hata utakapokuwa haupo duniani, watasema yuko Mungu wa baba yetu, yuko Mungu wa mama yetu. Haleluya!
Baada ya kuelezwa, hawezi akanipa mifupa halafu akaikata. Hawezi akaniua kwa ajali. Hawezi akaniua kwa mateso. Hawezi kunihuzunisha. Hawezi kunipa jaribu linalozidi ufahamu wangu. Nikasema yes, naanza kukuona Mungu wa kweli. Kuna watu hapa wanafunga bado hamjamjua Mungu. Hamna ufahamu juu ya Mungu. Wako humu lakini wanaipinga kweli ya Mungu, na wengine wako nje. Unajua hasara iliyo kubwa kuingia katika kumwabudu Mungu halafu ukakuta wanaokuongoza ni vipofu. Maana yake na wewe umekwisha. Naanza kumfahamu Mungu, nikachukua hatua. Nasema sasa nataka niache na mimi historia ibadilike. Nikaenda nikasoma Biblia, Yohana 1:12 inaniambia wote waliompokea Yesu aliwafanya kuwa wanafunzi wake, nao ndio waliaminia jina lake. Nikasema ninaweza kuwa mwana wa Mungu kibiblia? Andiko niambia ndio, na roho inaniambia ndio. Nikasema ninaingia. Historia ikabadilika, majira yakabadilika. Haleluya! Sasa nikwambie Mungu, kwanza kabla ya kumjua Mungu, umfahamu Mungu wa baba yako. The way inasema fahamu Mungu wa baba yako. Elisha hakuwa mtumishi kabla ya Elia. Alikuwa anatafuta kumfahamu Mungu wa Elia. Kila saa yuko naye, anamwambia, yani atakuwa kielewe, yuko naye. Alikuwa bado. Unaujua Mungu wa mtu wa Mungu, unamjua? Haleluya. Haya, alipopiga simu akasema uwepo wa Mungu utakuwepo. The way sio kwamba ni magazeti au kukufurahisha moyo. Ninasema hivi, kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja. Yesu ameamua abadilishe majira yake. Yesu ameamua abadilishe majira yake. Elisha akamdaka Elia, anasema nataka nimfahamu Mungu wako. Na the way wanaenda kumaliza mechi, anamwambia nataka upako mara mbili. Shati ya Elia, koti linadondoka, upako ukawa mara mbili. Maana yake kabla ya yeye alikuwa mtumishi wa Elia, kabla ya utumishi wa Mungu. Hapa mimi siwezi kufanya lolote isipokuwa sauti itokayo juu. Neno linasema hivi, hawezi mtu kupokea chochote isipokuwa kimetoka kwa Mungu Baba. Ndivyo yalivyo katika mambo yote. Sasa umekuja, na ndio maana watu walioingia nyumba hii huwa wanasema Mungu wa pale ni Freemason. Hawaijui nguvu ya Mungu, kwa sababu ni Mungu ana nguvu zaidi ya kile unachofikiria wewe. Na ndio nasema katika neno hili leo analazimisha kuingilia kati kesi yako, anaingilia kati maisha yako. Wamekuwinda siku nyingi, lakini Bwana akasema no, huyu ni mjoli wangu, nimemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana sura ya 4 4 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akawaambia, tunaenda hadi 23. Akawaambia, mama, unasadiki saa inakuja ambayo Hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana awatafuta watu kama hao wamwabudu. Alafu tu comment na ile mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Pana desturi ya watu wakiingia kwenye mahekalu wanataka sala. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Wako Mafarisayo, kode Mafarisayo, kwa sababu waliipinga kweli ya Mungu kwa akili zao. Unajua akili zako ndizo zinazopingana na Mungu. Akili usiruhusu. Mungu ni roho. Wamwabuduo watamwabudu katika roho na kweli. Hata hapa kwa hili neno nililosema, naweza nikasema tuishie hapa, tuabudu mpaka ile kufika saa 5:30. Kama haujabadilishwa majira, ujue sio Mungu. Maana yake ni hii, saa iliyokuja ni ya kumfahamu Mungu. Ndio maana mtaabudu kwa kunifahamu, sio kwa kuigiza, kwa sababu ya watu wa kale. Haleluya. Twende pale Injili ya Luka 24. Injili ya Luka 24. 24 mstari wa 21. Basi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayetukomboa Israeli. Zaidi ya haya yote, leo siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Sasa hawa ni watu waliokuwa wakilalamika kwa habari ya ukombozi wao. Baada ya mateso ya Kristo, zile siku tatu walikuwa wana complain, yaani wana malalamiko makubwa, kama mtu aliyechelewa kujibiwa. Umeomba mwaka wa kwanza, unaingia hekalu ile inasema bado. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa sita, mwaka ule wa saba, Mungu wako anabadilika, anakuwa manunguniko. Wakati Yesu yuko, hawajui kama alishabadilisha majira. Wanasemea zile siku tatu, wanajua amelala kaburini, ndio maana wanalalamika, wanasema kale kajamaa kajanja sana, kalituambia katatuokoa, sasa tayari kamepigwa chini. Kumbe wanazozungumza siku tatu, kuna watu walikuwa wakipeleleza habari za Yesu kwamba bado yupo, kama wanaopeleleza habari yako. Wanaulizana, bado hajabadilishiwa? Mbona tulimfunga, tuliiba nguo yake tukaifunga, kwani bado hajatokemo? Yaani ili neno kabla ya kumaliza ibada vitu vyote vitakuwa vimerudi. Wakati wanaongea, unajua usiongee kama Mungu bado hajakutendea. Subiri. Usubiri, nyamaza, ng'ang'ania. Mwambie Bwana Mungu, nilikwisha kuomba na ile sadaka niliipeleka mahali pa juu, tayari Unasubiri majibu yako. Mungu anasema ukishanungunika hafurahii tena maombi yako. Ukishanungunika hafurahii tena maombi yako, wala hana furaha na wewe. Subiri kwa Mungu, mwambie tayari nilipoingia hekalu ile najua Mungu anahubiriwa wa kweli, wewe ni wa kweli, nilichosubiri ni hiki. Wakati wananungunikiana pale, Yesu alikuwa ameshatoka kaburini siku nyingi, na akawaambia majira yangu tutakutana kule Galilaya, mji mpya. Na nikwambie mahali tulipofufuliwa sisi pale Golgotha, ambako majira ya kizazi hiki yamefanyika hapo. Kuna mission ambayo ilipangwa ya milele na Yesu mwenyewe, akiwa adui hafahamu wakati gani mimi nitanunuliwa. Yesu anaingilia kati maisha yangu, anaingilia kati majira yangu. Akasema nitakwenda mimi Golgotha, mahali ambako nitanunua watu wa ufalme, nitamnunulia Mungu watu wa ufalme. Akiwa amejawa na hasira, anaenda kubadilisha majira. Tumebadilishwa siku tatu. Nimekupa siku hizo, siku tatu. Watu wanaokoka kwa sababu ya zile siku tatu. Watu wanazaliwa kwa sababu ya zile siku tatu. Amekufa akaifia dhambi, akasema hiyo dhambi nitaigongomea msalabani, wala haitakuwa na nguvu juu ya watu wangu. Akaketi, anabadilisha majira, anunue taifa jipya linaitwa ni taifa la wana wa ufalme wa haki. Haleluya! Nasema ile nguvu ambayo ilipita wakati adui inamchanganya akili, Yesu ameshuka kuzimu, anayo kamba, nayo ni cheni ya dhahabu iwakayo, ina misiri ya kumkamata yule adui. Anaenda kubadilisha maisha ya watu. Akasema ninakwenda. Kama akamuuliza shetani uko wapi? Akasema niko huku kuzimu. Akamwambia tulia hapo hapo, uko chini ya ulinzi, maana umebeba majira ya watu, umebeba tumbo la watu, umebeba maisha ya watu, umebeba siku za watu, umebeba nyota za watu. Kuanzia leo uko chini ya ulinzi. Ufunuo unasema kuna minyororo iliyokuwa mikubwa na kufuri na funguo za kuzimu na mauti. Aha. Akamwambia wewe hunijui, haunijui. Yesu alibeba ujumbe juu ya kumfahamu Mungu. Alikuja anajua alichotumwa, akifahamu. Minyororo ikasogezwa, sogezwa, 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 akamtaiti, akamwambia nimekupa guarantee miaka 1000 kimya. Ukishasikia kibiblia miaka 1000 haina hesabu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo amenunuliwa saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Historia inabadilika leo. Historia yako inabadilika kabisa. Yesu atakapopita kwenye maisha yako, hautakuwa huyo ambaye walikuzoea siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kazi siku tatu. Akawatokea siku moja, walikuwa wakiuza njiwa, wakibadilisha fedha. Akawaambia haribu hekalu hili, liharibuni hekalu lililojengwa miaka 40, naenda kulisimamisha ndani ya siku tatu. Wakasema huyu amechanganyikiwa. Huyu dogo alikuwa mdogo kuliko hata Ibrahimu. Leo anatuambiaje habari ya kuijenga nyumba iliyojengwa miaka 40? Siku tatu. Akawaambia nyie fanyeni, piga. Akatengeneza kikokotoo, kinasema kikokotoo cha sicho cha chuma cha mti, akamwaga mwaga yale mananili yao mule ndani. Akasema nyumba ya baba yangu sio ya biashara. Wewe ni hekalu la Mungu, kataa hiyo biashara inayofanyika kwako. Hicho ndicho alikuwa anamaanisha. Asema nyumba ya baba yangu, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, anakaa, si Mungu anajihifadhi.
Kwa nini wakuuzie magonjwa? Ndio maana tukasema historia yako au majira yako yanabadilishwa leo. Akamwambia hamnijui. Yesu najua hata makofi walikuwa wanapiga tu. Wanapiga kabisa, ambia wewe, yani hafanyi chochote, lakini kama wewe mrokole, nipite hapo nikukandamize likofi la kweli, si tutavaana humu. Sasa mwana wa Mungu amepiga kofi, wakatemea na mate. Akasema aliokoa wengine ajiokoe mwenyewe. Kama wanavyokung'onga wewe kule, wanasema anasali sana huyu, mbona anajipendekeza pendekeza kwenda huko? Wewe njoo, maana yuko anayebadilisha majira yako. Haleluya! Akasema nyewe tena wamepiga mate, piga makofi, akasema tulia, mimi namfahamu Mungu kuliko unavyofahamu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa kwanza ile sura ya 18, 21 na 22. Sura ile ya sura ya 18 mstari ule wa 22, 21 na 22. Wafalme wa kwanza. Eliya anawauliza, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia kama Mungu ni Baali, mfuateni. Unaijua hiyo ligi ilipoenda kuishia? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa Eliya sasa, ni kwako. Eliya wa leo ni wewe. Anasema kama Mungu ni bahari, kwenda tu. Sasa ufundisho lililoko pale kwamba Eliya alikuwa na uhakika juu ya Mungu anayemfahamu, tofauti na Mungu wa bahari. Lakini walikuwa kiwanja hiki kimoja cha vita, walikuwa sehemu moja, lakini wengine Mungu wake hawamfahamu. Sema nipata vizuri? Walikuwa hawamfahamu, wakapinga tena, wakapinga, wakaweka na vidole, wakwako hawezi, wakatemea, wakaweka vikomo, wakamwambia subiri. Yuko Mungu. Wametengeneza mipango yote, Mungu amelala. Umwamshe jirani aliyelala hapo, mpige kipepsi kirefu sana, mpiga kipepsi kirefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu wao hawamfahamu. Elia anamwambia kama ni bahari basi ifuateni. Lakini mabishano hayo yalipelekea ushindi wa Eliya kule mwishoni. Maana wanaokuwinda ni wengi, lakini nguvu ya Mungu itakayopita kwenye maisha yako au itakapopita kwenye maisha yako, hayupo hawakupambana na wewe tena. Haleluya. Hayupo wakupambana na wewe. Haleluya. Hoja ya kwanza inapatikana kwa Ayubu 22, 21, 22, 21. Anasema hivi: mjue sana Mungu Na amani ndivyo mema yatakavyokujia. Alikuwa anasemea ufahamu juu ya Mungu, kwamba mjue sana Mungu ili mema yapate kukujia. Kumbe vita yetu ni juu ya ufahamu wetu, juu ya ufahamu wako na Mungu. Maana mwingine hapa amekuja anasema mimi sijui na sijui kupona kwangu, watesi wamekuwa wengi. Ukishamfahamu Mungu, ile kesi inakuwa ya Mungu. Maana yake aliyeinunua amenunua kwa Mungu. Ambaye atakugusa wewe amegusa mboni ya jicho la nani? Wewe unatulia, unarudi kwenye ufahamu wako. Je, unamuelewaje? Leo ndo mwisho wake. Wewe mfahamu tu Mungu. Tatizo lililokaa kama Goliathi, yaani hapo ninapozungumza kwenye kiti, utakaponyanyuka ndo mmemalizana nayo hiyo kesi. Utakapokiacha kiti hiki kufika mlangoni, kesi zote zimeisha. Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Tutaenda kumaliza na hiyo. Ukiita mtakatifu, ndio kwambia mwisho kabisa, jina la Yesu ndio utakatifu. Mungu mwenyewe. Tumalizie praise dakika 10, baadaye tunarudi nyumbani. Njoo tumalize maombi yetu. Wewe utakuwa unaomba hapo, umeshasikia. Mwite mtakatifu ambaye ndiyo jina ambalo limekamilisha katika utatu wake, anaitwa mtakatifu, ndiye yeye Bwana. Ita kwenye maisha yako, atakuja. Takatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Takatifu, takatifu, takatifu ni wewe Bwana. Takatifu, mtakatifu. Mwite kwenye maisha yako Bwana, malize kazi yote. Takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu, takatifu, takatifu, mtakatifu. Mwite jina hilo, analijua. Takatifu, mtakatifu. Wewe kama una tatizo, nyosha mikono huko uliko. Bwana atatembea huko uliko, nyosha mkono wako. Bwana anamaliza kesi yako. Ongeza sauti yako, takatifu. Aga tatizo lako, mwambie bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Usiache kusema mtakatifu tena. Takatifu, takatifu Bwana. Takatifu, takatifu ni wewe. Takatifu tele. Wewe ita tu Bwana atakuja kwa maisha yako. Sauti na zisikike. Takatifu, ita kwa sauti yako, Bwana atakuja. Takatifu, anza kuomba, anza kuomba. Mtakatifu, nyosha mkono wako kama una tatizo mahali uliko huko huko, Bwana anamaliza wewe. Takatifu ni wewe.
Sikia. Usema kama hujamuita mtakatifu halafu una tatizo uko humu, utachelewa, maana majira ya maombi ndo haya yanapita. Ukiita mtakatifu anakuja kwenye maisha yako kama alivyomtokea Ibrahimu. Anasema ninakuja kubadilisha majira yako. Anza kusema na majira yako, mwambie Bwana, majira yangu yatosha. Ni wewe Mungu, mtakatifu, takatifu ni wewe Bwana, mtakatifu, takatifu ni wewe Bwana, mtakatifu tena, mtakatifu, takatifu Bwana, takatifu, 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 Bwana mtakatifu, takatifu, takatifu. Ita mtakatifu apite kwenye maisha yako, anapita kwenye maisha yako. Ita anapita kwenye maisha yako. Bwana anaanza kutembea. Takatifu, Bwana aanze kupita sasa kwenye maisha yako. Bwana apite kwenye maisha yako. Bwana, kama unaumwa, sema anapita kwenye maisha yako. Takatifu, takatifu, takatifu. Ilikuwa ni asubuhi na sasa ni mchana. Yesu anasema saa za mchana si 12. Wote walio na matatizo wakiimba wimbo huo, Bwana anapita kwenye maisha yao, anabadilisha majira yao, wanabaki kuwa huru, wanabaki kuwa huru, hawatakuwa jinsi walivyo tena, hawataonewa tena, hawataonewa tena, hawataonewa tena, hawataonewa tena. Majira mapya, majira mapya, majira mapya, oh, majira mapya, majira mapya, majira mapya, majira mapya, oh, majira mapya. Wewe uliyefungwa, anza kujifungua juu ya majira yako. Takatifu ni wewe Mungu, takatifu, takatifu ni wewe Mungu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo majira yangu yamebadilishwa, yamebadilishwa, yamebadilishwa kutoka kuwa mgonjwa, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa majira yangu yaliyopita, yaliyopita na achana nayo. Msimu mpya wa majira mapya katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi nimekombolewa, natembea kwa majira mapya katika jina la Yesu. Sema napokea. Piga kelele kwa jina la Yesu.